Uliopangwa kufunga ndoa na kuweka pingamizi kwa maharusi. Na maharusi walipopatwa au waliopatwa na mkasa huo ni Yohana Mohammed na Rose Sembeye, ambapo kitendo cha mzazi huyo wa Yohana kuweka pingamizi kilisababisha maharusi hao wote wawili kupoteza fahamu baada ya kupata taarifa za pingamizi hilo. Na licha ya harusi kutofungwa, wawili hao waliamua kwenda ukumbini kuungana na waalikwa saa 11 jioni wakitokea hospitali ambako walikuwa wamepelekwa kupumzishwa. Amplifier Clouds FM imempata paroko wa parokia ya Mtakatifu Joseph Posta, Father Joseph Matumaini, atueleze kwa ufafanuzi. Unaposema pingamizi unazungumzia kitu gani?
Kwanza kabisa, sheria ya ndoa ni ya serikali. Dini au madhehebu yanafuata utaratibu wa serikali. Na sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inataka watu ambao wanataka kufunga ndoa waiandikishe na itangazwe kwa siku 21. Iwekwe katika matangazo ili umma waweze kuona kwamba hii ndoa inafungwa. Endapo kuna sababu maalum zinazowahusu, basi RITA wanaweza wakatoa kibali cha siku 7 kwa maandishi. Ina maana kwamba madhehebu au dini wao wanaweza wakafanya vitu viwili. Kwanza, katika utaratibu wa kanisa Katoliki ni kwamba mapadri wanashuhudia ndoa kwa jina la kanisa, hawafungishi ndoa. Wanaofunga ndoa ni yule bwana na bibi, wao ndio wanafunga ndoa. Kwa hiyo padri anaposimama pale anasimama kwa niaba ya kanisa. Lakini endapo ndoa itakuwa imeshafungwa serikalini na wale watu, kwa sababu kunakuwa na kipingamizi katika kanisa, hapo ndipo haifungishwi tena isipokuwa inabarikiwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kama watu wamefunga ndoa, wamekaa mwaka mmoja, miaka mitatu na kuendelea, baadaye wakaja kanisani, hawajifungisha tena ndoa, wanakuja kubariki ndoa. Na katika kanisa Katoliki kuna vipengele ambavyo vinahusu matangazo ya ndoa. Matangazo yanaweza yakaanza baada ya siku mbili tatu kutoka vipingamizi. Kwa mfano, kama walikuwa na uhusiano wa damu, imegundulika kama ni kaka na dada kwa mfano, au mmoja amelazimishwa na mzazi, au yeye mwingine kamlazimisha yeye mwenyewe, au kuna uhusiano wa uhusiano kwa upande wa mama kwa mfano. Hivyo vyote tunaviangalia. Ndio maana katika ndoa ni swala ambalo ni nyeti na linabidi lifanywe kwa utaratibu. Kwenye jimbo kuu la Dar es Salaam sisi tumeweka miezi 3 kutokana na mfumuko wa jamii. Mtu anafungisha ndoa hapa, anakwenda tena kwenye dhehebu lingine anafungisha ndoa, au hata kwenye jimbo lingine au kwenye parokia nyingine. Kwa mfano, si kwa sababu ya uzembe, tuseme ni mume na mke walikuwa wameshafunga ndoa mahali, yule baba akaficha, lakini yule mama amekuja kusikia kwamba wanafunga ndoa labda siku hiyo asubuhi au jana yake jioni, akaleta documents kwamba bwana, huyu mume wangu huyu. Hapo tunasema ni busara ya kichungaji, kwa sababu hicho ni kipingamizi. Lakini kama ni maneno au umbea, padri muhusika na hasa paroko, yeye mwenyewe anaamua kwamba swala hili ni linahitaji ni kipingamizi au sio kipingamizi. Kwa mfano, amekuja ndoa inafungwa saa 9, Mama anakuja huko na kurupuka, hata tuko kwenye ibada. Sasa mume wangu, mume wangu, una nani, una documents? Hasina, lakini nilikuwa napendana naye nikiwa darasa la 3. Naona eh? Kwa hiyo kipingamizi cha ndoa ni mpaka pale wakiwa pale kanisani, kabla hawajaanza ile ibada ya ndoa yenyewe, kisheria inaruhusiwa, lakini inategemea ni sababu zipi au mazingira gani ambayo ndio maana watu wanasema hata wanapokuja pale mbele, tunapoanza kuwahoji, hata pale anaweza akasema kama anaambia kwamba sio uko tayari kumchukua huyu mume wangu sio nani na nini na wewe mume wangu na nini, anasema sitaki, inaruhusiwa. Na tunasema hapo kuna swala la busara ya kichungaji katika kufungisha ndoa. Kwa ndio iko hivyo.
Yeah. Kwa mfano mimi kijana nina labda nilikuwa na mchumba zamani huko labda kijijini, na nilipokuja labda mjini nikapata mwingine, mtu mwingine ambaye anahitaji kumuoa. Sasa tushafunga na tumepata taratibu zote, kuna siku ya harusi. Nikitaka siku ya harusi, kuna uwezekano wa mtu kuja kuweka pingamizi kwamba nilikuwa na mchumba kijijini na harusi funga.
Hapana, sisi tunasema hivi, kwa wale ikigundulika kwa mfano mliishi kwenye nyumba moja, kwenye chumba kimoja, kwenye kitanda kimoja kwa miezi mitatu, kwa miezi mitatu, hapo ndio sasa tunaanza kupata ufafanuzi kwamba hii ilikuwa ni ndoa, kwa sababu baada ya watu kuishi kwa miezi mitatu kimila tunasema ipso facto, ni moja kwa moja hawa ni mtu na mke. Lakini kama nyinyi mlikuwa tu wachumba, hamjaishi kwenye nyumba pamoja, hiyo wala tuangalie. Ndio maana akasema tu kwamba ni busara ya kichungaji inatumika katika kufungisha ndoa.